Kikundi cha By Nature cha vijana wanaofanya kazi ya uchomeleaji halmashauri ya mji wa Makambako kimesaidiwa mashine za kuchomelea na kukatia kutoka ofisi ya waziri mkuu kupitia TAMISEMI zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 baada ya kurejesha mikopo halmashauri kwa uaminifu mkubwa. Vijana wa kikundi cha By Nature mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo kutoka kwa viongozi wa halmashauri wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo wamesema.
Sisi kwanza hivi vifaa vitatusaidia sana katika kufanya kazi kwetu. Pia hivi vifaa vimetuongezea hamasa fulani ya kufanya kazi. Alafu hata hivyo tunashukuru kwa kuona vifaa vimekuja, vifaa vya kutosha. Tutafanya kazi vilivyo.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia vifaa yani chakavu. Kwa hiyo asilimia kubwa yani ilikuwa unaweza ukapata kazi yani unakuwa na mashaka kwamba nitafanyaje kwenda eneo husika kufanya kazi, ila kwa hivyo popote pale mimi hata nikiambiwa niende na nakuwa na uhakika wa kazi. Asante. Kwa majina naitwa Afraha Chalido, mwakilishi wa kikundi cha By Nature Tech kutoka Makambako. Shukrani zangu ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Shukrani zingine zimwendee Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Makambako, mkurugenzi na madiwani kwa ujumla. Mafanikio yetu, tulipata mkopo wa shilingi milioni 5, tulinunua vifaa, grenda, mashine za kuchomelea, kompresa na drill machine. Tumefanikiwa kurejesha mkopo wa shilingi 400,000, milioni 4,600,000 na tumebakisha 400,000 ambayo tutarejesha mwishoni mwa mwezi huu. Hamasa kwa vijana wenzetu ambao wako mtaani, tunawashauri wajiunge katika vikundi na kupata mikopo ya serikali. Mikopo ipo ya halmashauri, iko vizuri. Kikubwa tu wafuatilie wanachoomba ndio hicho hicho waweze kukifanikisha ku malengo haswa, yani kilichoandikwa kwenye mkopo kifuatishwe hicho, maana hela hizi changamoto zipo kweli. Wengi vijana ndio tunahitaji hela, ila lengo kuu huwa tulitumii. Kwa hiyo tunachohitaji.
Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Makambako Zuena Ungela anasema kuwa kikundi hicho kimekuwa kikifanya vizuri kwenye marejesho kwa uaminifu na ndiyo sababu ya kupewa vifaa hivyo kama ruzuku.
Pokea vifaa hivi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya TAMISEMI kwa ajili ya kuwawezesha vijana hawa ili waweze kujiajiri. Kwa hiyo vifaa hivi ni sehemu ya mchango kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ili kuweza kuwasaidia vijana waweze kujiajiri. Kwa baada ya kupata mkopo wa shilingi milioni 5 kwa mkataba wa ndani ya mwaka mmoja, wakafanikiwa kufanya marejesho vizuri na mpaka kufikia hivi sasa, kwa sababu wamebakiza mwezi mmoja tu mkataba wao uishe na mkopo wao uweze kumalizika. Halmashauri ya Mji Makambako sisi tumepanga utaratibu kwamba kikundi hakiwezi kutoa hela, hakiwezi kutoa fedha kwenye akaunti yao, kwa sababu fedha hizi za mkopo hazipewi mkononi, fedha inaingia kwenye akaunti ya kikundi. Kwa hiyo pindi inapoingia kwenye akaunti ya kikundi, kikundi kinatakiwa kiandike muhtasari, kiandike na mchanganuo wa matumizi na kiandike barua ya kuomba kutoa fedha ile kwenye akaunti. Kwa hiyo hiyo barua ni lazima ipitishwe na afisa maendeleo ya jamii. Na tumeweka huo utaratibu baada ya kuona kwamba vikundi vingi vilikuwa ile ikishaingia wanaenda benki wanachukua wanaenda kufanya matumizi yao. Kwa hiyo sasa hivi tumewabana kwa kutumia mtindo huo. Kwa hiyo wanapokuja na ile barua sasa kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii ili waweze kupitishiwa wakatoe mkopo, wakatoe ile fedha iliyoingia kwenye akaunti yao, tunarejea kwenye barua yao ile ya mkopo, ni kitu gani ambacho walikusudia kununua au kufanya. Kwa hiyo kwa mfano kama ni kikundi cha ufugaji kiliomba fedha kwa ajili ya kununua labda ng'ombe, tunakuwa na maandalizi ambayo tulishafanya ya awali kwa kushirikiana na wataalamu wa mifugo ambao tunakuwa tayari tumeshatafuta ng'ombe, tumeshajua thamani yake. Kwa hiyo wanapokuja kupitisha ile barua tunawapitishia, lakini wanaondoka mguu kwa mguu na afisa mifugo na afisa maendeleo ya jamii mpaka benki. Wanapochukua ile fedha wanaenda moja kwa moja wanalipa kwenye kile kifaa.
Kama ni mashine, kama ni ng'ombe, kama ni kuku, wanalipia. Wakishalipia kile kikundi kinakabidhiwa sasa kile kifaa chake. Hatuwaachii tena kwa maana ya wao wenyewe kufanya kwa 100%. Tunashirikiana nayo bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho ili kuhakikisha lile lengo kuu ambalo limekusudiwa linafikiwa.
Shukrani sana. Wakati akikabidhi msaada huo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Makambako Hanana Mfikwa ameagiza halmashauri kuwapa kazi ya uchomeleaji vijana wa kikundi hicho cha mfano.
Wananchi wote wa Tanzania wote dunia nzima wanahitaji kula, kuvaa, kulala, kusoma. Hawahitaji story. Story no longer exists. Story yani ni kitu ambacho yani hakina maana. Ni historia. Na historia inakuja baada ya mtu kushiba. Historia inakuja baada ya mtu kuvaa. Historia inakuja baada ya mtu kumaliza mahitaji yake muhimu. Hivyo basi tuwaombe sana, mchape kazi inapowezekana, usiku na mchana, kazi ikipatikana fanyeni kazi. Ndugu zangu, fainali uzeeni usifikiri utani. Uzeeni ni fainali, kuna shida, mtakuja kulaumu au watakuja kulaumu simu kwamba hii simu mimi ni mbovu, haijawahi kuingiza kwenye M-Pesa hata senti 5. Kumbi mtu hakusomesha mtoto. Sasa itaingizaje kwenye M-Pesa kule, itaingizaje pesa kama wewe mtoto wako hakusoma, rafiki yako hakusoma, hukuwezesha chochote ulipokuwa kijana? Uzee wenu unategemea ujana wenu, na kesho inaanza leo. Kila muda ambao upo chini ya jua muutumie kikamilifu. Vifaa hivyo vikafanye kazi kwa kadri itakavyowezekana. Mjitahidi kutafuta tenda kwenye halmashauri, kazi ambazo mnaweza ziko chini ya uwezo wenu, muione halmashauri iwapatie, mfanye ili mkuze kipato na mwajiri watu wengine. Kwa hiyo msiwe wapweke, halmashauri hii ni yenu na serikali hii ni yenu, na tuna imani na vijana wengi mtaenda kufanya vizuri katika fani mbalimbali.